If you are friend to the president, keep your friendship. Wachana na mimi.
Kaunti ya Baringo sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Tunasambia wewe rais, endelea kidogo.
This is the work of the devil.
Wakenya wanaumia.
It is pure balderdash.
If you are friend to the president, keep your friendship. Wachana na mimi.
Wengine wanaona tukiwa tunatii Ruto, wakubwa wetu wa chama, wanafikiria sisi ni kumbavu. Ati wao ndio watu werevu sana. Sisi ni kumbafu, hatujui vile tunafanya. We know what we are doing.
Kuna wakora ambayo wanasumbua serikali.
Wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027.
Ichung'wah alisema he spoke on our behalf.
Mambo ya tabia zisizo nzuri.
Kuna wakora ambaye wanasumbua serikali ambao walikuwa kwenye serikali iliyopita. Ambao wanaongozwa na former deputy president.
William Ruto, hii serikali umepewa na Wakenya na Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuharibu, sisi hakuna kitu naweza fanya, sisi ni wanyonge.
We have no time for you.
Wewe mzee, sikia.
Rais, usiogope.
Hatuna haja na hatugojei wewe, we are not looking for you and we have no time.
Watu waache kiburi.
Watu waache kulalamika, mambo bado. Wanalalamika nini mapema? Ama ni aje?
Wewe ni rais wa Kenya uliyechaguliwa kamili.
Mimi natakia watu wengine wote Christmas njema, lakini rais akutane na Mwenyezi Mungu.
Hakuna rais nusu nusu. Kalia hiyo kiti vizuri.
Twendeni tuketi.
Second term utaingia.
Kulia, kushoto, mbele na nyuma. Lazima
utaingia rais kama stima.
Liambiwa hivyo.
Na wakicheza rais, unajua mimi natoka kaunti ya 24. Kaunti ya Baringo sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kumanufacture rais akae 24. So wakicheza, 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 hata tunasambia wewe rais, endelea kidogo. Kwani iko nini?
Hapana, jaribu. Tafadhali.
Mujipange jameni, munusurike jehanamu.
What did you just say?
Mujipange jameni, munusurike jehanamu.
Yes. Nasikia kama naweza enda kukaa kwa mwezi ama naweza enda sijui kwa mlima gani nikae huko.
Ataona kilichomtoa kanga manyoya.
Sasa wewe umekuwa mkubwa, umekuwa na kiburi na unajipiga kifua ati wewe ni bwana kubwa.
Tawamalizia asubuhi na mapema.
Si wazungu walikuwa hapa na wakaenda.
Ngoja kutuambia ati yako sijui tunafanya namna gani na wewe unaambia rais nini?
Sasa ati yeye ndo sasa anakuwa kiongozi yangu ya upinzani. Mimi siwezi kubali hiyo. Afadhali sasa uache nirudi kwa upinzani sasa nichukue kasi yangu.
Power is very temporary.
We elected this government.
The damage that this government has done to its own reputation is irreversible.
The president himself talked about something that was called Big Four agenda.
Na ile nashangaza sisi ni kwamba wale wanaambia rais aumize watu ya nyumbani hawakumuombea, hawakumpatia kura.
Hapo katikati kukakuwa wageni wakakuja wakatapeli sisi, wakanyakua nyumba yetu na wakapotea nayo.
Wale rais anashauriwa kuumiza ni wale waliombea yeye wakampatia kura akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
It is now so despicable. It is very insensitive. It is very inconsiderate for the government that we elected that their preoccupation every day is to add the cost of living to the people of Kenya.
Tena isipokuwa wajui, kama wangetoka area hii wangejua hakuna mtu ya kuumizwa. Tayari watu wameumizwa zaidi, hawezi kuumizwa kuliko hapo.
And I want to remind the president, tafadhali angalia nyuma, uangalie Wakenya wale walikuweka kwenye huko. Wakenya wanaumia.
It is pure balderdash to come and entertain nonsensical.
Shut up, everybody. Listen.
Comical.
Enough is enough.
And ridiculous activities being done here while our people are suffering. I know what it means to lack school fees.
Kuna watu wengine tungelimana na hao mangumi kwanza, sheria iko. Kuna watu wengine tungelimana na hao mangumi kwanza ndio hii nchi isonge mbele.
Chief, Chief,
And we can no longer entertain the thought of increasing the prices of fuel products in the country of Kenya.
Bei ya sukari ni namna gani? Ni ngapi? Ni ngapi? Na mafuta?
Mwezi ujao bei ya mafuta itakuja chini. Lakini msinipigie makofi kwa sababu hakuna kazi mimi nimefanya.
You called your members of parliament when the finance bill came to parliament and whipped them To vote for that finance bill and the taxation to the people of Kenya to the last man.
Unajua mimi natoka kaunti ya 24. Kaunti ya Baringo sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Wakicheza hata tunasambia wewe rais endelea kidogo.
This is the work of the devil. I cast you and I bind you and I rebuke you in the name of Jesus.
Hii maneno ya mafuta kuongezwa hatukuona hivyo first term.
Hakuna kazi nimefanya, askofu. Umenisaidia tu kunipigia makofi bure. Hakuna kitu mimi nimefanya.
Umeona gharama ya maisha imeongezeka kwa hii handshake government because the government needs money to keep on bribing the leaders of handshake.
Si namna hiyo?
Shut up that your mouth.
Sisi ni mambo tu hii, watu wamekutana, wengine wamepewa kazi. Hii ni kama come we stay.
God have mercy upon us.
Watu kama Mheshimiwa Ambetsa Oparanya, Mbadi, Opiyo Wandayi, Hassan Ali Joho wamepata kazi. Nani hataki kazi hapa Kenya?
Enko, enko.
Biashara zimeharibika.
And it is very, very uncouth for the government to purport to increase the prices of fuel product.
Wametumiwa KRA, amehangaisha hawa. Tungetaka kumwambia Atwoli hapa Nairobi, Mount Kenya, hakuna watu ya kuumizwa na rais. Wameumia ya kutosha, na hao wamekanyanga chini na rimu. Na sasa kuwaumiza hao zaidi, labda kuua hawa, kwa sababu ni watu hawana chakula. Ama muko na chakula?
Kama hao watoto ingestahili kumeswa, tungemesa na kutoroka. Choka kabisa. Tumechoka kwanza, hata mtuletee madaktari ya kichwa tu. Atupime. Tumekuwa na stress mingi.
The speeches from some of the leaders that you've mentioned, and of course I saw what the Honorable Kamket said, and also the Honorable Oscar Sudi. The truth is that we know now that they understand that this thing, it is irreversible now. The damage that this government has done to its own reputation is irreversible. They know that there is very little that can be done between now and 2027 to reverse the fortunes of this regime. So you can see that they have become irritated, agitated. The young Kenyans on social media have succeeded in getting under their skin. If you go to a function and speaker after speaker is only talking about social media and curtailing the freedoms of the young people, lecturing us about respecting other people. And yet these are some of the vilest politicians on the mic. They themselves cannot show you the respect that they want other people to show them. So for me, it is the clearest indication, and I want Kenyans to take confidence in the strength of our constitution to defend itself. Nobody can stand somewhere and tell us they will manufacture another president for 24 years. It will not happen. Honorable Kamket should be told it will not happen. This is not 1980. This is not the generation that they used to sell fear to. The Kenyan of today is a Kenyan who understands the constitution, their rights. They know for a fact that you cannot impose yourself on Kenyans. I am telling you, the only way for any elected leader to win re-election is to do the things you promised to do for Kenyans, is to make the lives of Kenyans better. Now that they understand that it is going to be impossible for them to deliver on any of the promises that would make Kenyans look at them favorably, they are now openly threatening to violate the constitution and the rights of Kenyans and to try and force themselves upon the people. As a person who was in the campaigns in 2022, when we were being backed by a sitting president, these are not strange pronouncements. They are very familiar because there are people in our camp who used to speak the way Kina Kamket are speaking and telling the country, "Oh, hii kitu imeenda, oh, there's nothing you can do, tutanyorosha wewe, hatuwezi kuachia mwizi." But I'm telling you, with the sort of anger that Kenyans have, the day a Kenyan is given a ballot paper like this, once he crosses against your name and puts it in the ballot box, that's the end of the day. That's the end of everything. So I want to assure Kenyans that this chest thumping should not scare anybody. Just come out and express yourself. Speak, because these constitutional freedoms that we enjoy, they were very hard fought. They were fought for by blood and sweat. You know, you can see that there's a lot of nostalgia from the old KANU hoax to go back to those days where you could just abduct someone and throw them into a prison without trial. But at least that was the law then. It was legal. There was a law that backed that detention without trial. But that law does not exist anymore. The constitution now requires that if you arrest somebody, you have to produce them to court within 24 hours and charge them. And you have to demonstrate to the magistrate why you need to hold them in custody. The reason why they are abducting these young people is because there is no law that exists that says you cannot insult a leader. There is no law that says that you cannot insult the president. In fact, our High Court has already said that the freedom of expression extends to insults. The freedom of expression does not mean I have to be nice to you. It doesn't mean that I am forced to say things that you want to hear. Freedom of expression means I have to speak the way I see things. And instead of them addressing, why are Kenyans so angry? How did we get here? Because after the president was elected in 2022, by all accounts, William Ruto was one of the most popular politicians in the country. What did he do in the intervening period to lead to a place where he's being insulted left, right, and center? Instead of addressing those questions, the cause, they are addressing the symptoms.
And I can tell you, for as long as your policies and the actions of your government continue to make life more difficult for Kenyans, for as long as you don't demonstrate respect for the people, for as long as your court jesters, the ones you are talking about, are speaking to Kenyans in the way that they are speaking to them, then nobody's going to respect you. Respect is earned. It's not something you force. You cannot force people to respect you. Respect is earned from how you conduct yourself, how you relate with people, how you demonstrate respect for the people as required under Chapter 6 of the Constitution. So unfortunately for him, he's surrounded by people who have decided that they have to tear him down. They're going to take him down. If there's anybody to be blamed for the one-term presidency of Ruto, it will be Kamket, it will be Oscar Sudi, and the likes who are surrounding him there, giving him bad advice, including my uncle Atwoli.